Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala jamii ummatihi min almu'minina wal muslimin jamia. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumeingia awamu nyingine na mtume ambaye tutamzungumzia leo ni mtume wa Mwenyezi Mungu mashuhuri, ambapo Mwenyezi Mungu amemwita Yunus. Jina lake ambalo limetangaa pia upande mwingine ni Jona au Yona, lakini kwa majina aliyozungumza Mwenyezi Mungu katika mitume aliyowatuma katika dunia hii ni mtume huyu Yunus bin Matta. Tutasikia kisa chake naye pia. Yunus bin Matta ni mtume wa pili katika mitume wa Mwenyezi Mungu walioitwa kwa ubini wa mama zao. Huyu ni wa kwanza kabla ya Jesus, kabla ya Nabii Isa. Nabii Isa ni mwana wa Mariam. Huyu tutawatajia mamake ni huyu Matta. Katika umaarufu wake, maisha yake amejulikana kwa jina la mama, si kwa jina la baba. Ingawa hatukupata details zilizo wazi yaliyotokea kuhusu baba yake Nabii Yunus, tutazidi kupekua na kuangalia angalia, tukilipata na kisa chake tutakieleza. Huyu ni mtume jirani, anakuja karibu karibu, atakuwa afikiana ni kama karne 9 baina ya yeye na Nabii Isa mwana wa Maryam. Mtume Isa na Yunus wako mitume waliopita katikati yao, ndio wamekuja kina Nabii Suleiman, Solomon, kina Nabii Daud na mengi mengine. Lakini habari iliyoko ya Nabii Yunus ni nzuri kuisikiza, ni mafunzo makubwa yaliyoambatana na kisa chake na kadhalika na kadhalika. Nabii Yunus ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma baada ya Nabii Suleiman kuondoka. Nabii Suleiman, King Solomon, baada ya kuondoka yeye alikuja Nabii Yunus duniani na ilikuwa kabla ya Nabii Allah Isa. Amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume huyu katika adadi ya grupu ya mitume. Katika mwanzo wa darasa yetu tulieleza kwamba manabii ni wengi sana, mitume ni wachache kidogo kuliko manabii, lakini nao pia ni grupu kubwa sana mitume wa Mwenyezi Mungu. Tukumbuke hawa ni watu wafanya kazi moja, ni cheo tu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu atuambia hawa mitume hawako sawa katika vyeo. Kuna mitume wametukuzwa zaidi kwa vyeo kuliko wengine, inategemea kazi zao na ujasiri wao na shajaa yao katika kazi walizokuwa wakiziendesha.
Sasa alipoondoka Nabii Suleiman alikuja mtume huyu kama ambavyo tuelezwa katika tarehe ya manabii. Sasa manabii ni wengi sana. Baada ya manabii, katikati yao au katika wakati mmoja kwaweza kuwa na mtume na kwaweza kuwa na nabii. Huyu ni mtu wa habari, anapewa habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, zinatoka mbinguni, zinamfikia, za kujitumikia yeye, za kufanya yeye, za kuabudu yeye. Lakini akiitwa rasul huwa ametumwa kwa wengine, baada ya kuwa yeye amepata cheo, alikuwa katika manabii. Huweza kuja mtume akakaa kwa muda akawa nabii kipande kirefu apendavyo Mwenyezi Mungu, kisha akapandishwa cheo, kutumwa kwa wenziwe, anapandishwa cheo, anakuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ndio Kiswahili tunamwita mtume. Nilieleza ya kwamba manabii ni wengi sana na mitume kwa utaratibu ulioko Qur'ani imewaeleza mitume 25. Yawezekana kwamba kuna wengi wengine, lakini hivi visa ndivyo vilivyokuja katika Qur'an vya mitume 25. Visa vya mitume kwa mitume viko. Mtume kuletewa visa vya mtume mwenziwe, kisha akaambiwa fuata barabara ya mwenzako aliyopita itakusaidia. Sasa twende na Nabii Yusuf. Yeye ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwaleta baada ya Nabii Suleiman na kabla ya Nabii Isa. Na Mwenyezi Mungu amemtaja Nabii Yunus katika jumla ya mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemkuza heshima yake, muthbitan risalatahu, kwa kuithibitisha kwamba na yeye alikuwa mtume. Aya ya Qur'ani inasema, wa inna Yunusa la minal mursalin, huyu Nabii Yunus alikuwa ni katika mitume waliotumwa kwa watu wake. Kizazi chake waandishi wa tarehe za mitume hawakuandika tarehe ya upambanuzi wa nasaba ya ukoo wa Nabii Yunus. Jambo kubwa walilolithibitisha ni kwamba Yunus alikuwa ni bin Matta. Mamake hii Matta ni mamake Nabii Yunus. Ameitwa hivyo kama alivyoitwa Nabii Isa mwana wa Maryam. Tutaona mambo yalivyokuwa. Huyu Matta ndiye mamake, lakini watu hawakuitafuta nasaba ya Matta, hawakuieleza nasaba yake katika jumla ya mitume waliopita, na pia katika habari zinazotufikia, walam yunsab ila ummihi min ar-rusul ghairu Yunus wa Isa alayhim assalam. Hakuna katika mitume wote, hakuna aliyetajwa kwa jina la mamake. Waliokuja wote kina Musa bin Imran, Harun bin Imran, wamekuja watoto wa Nabii Yaqub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim, Ismail bin Ibrahim, wamekuja kutajwa mababa zao. Lakini mitume wawili tu hawakutajwa majina ya baba zao, bali waliitwa kwa majina ya mama zao. Yunus huyu amemtangulia Nabii Isa, alikuja kabla ya Nabii Isa akiitwa Yunus bin Matta, na Nabii Allahi Isa kama tujuavyo aliitwa Isa mwana wa Maryam. Kwa hivi katika lugha za Kiyunani huyu Matta walimwita Amtaya wengine, lakini lililotangaa ni Yunus bin Matta. Yunus pia naye ametoka katika kizazi cha wana wa Israeli, katika wajukuu wa Nabii Yaqub, ukifuatilia nasaba yake na inafuatana nasaba yake inafungamana kupitia kwa kijana mmoja katika vijana vya Nabii Yaqub ambaye akiitwa Binyamin, kama walivyosema wanatarehe na kadhalika. Twende moja kwa moja kwa maisha ya Nabii Yunus. Nabii Yunus ameishi muda. Katika jambo kubwa walilolileta waandishi wa habari za Nabii Yunus ni kwamba uhai wa Nabii Yunus, habari zilizothibitishwa ni hizi zinazofuata. Nabii Yunus alitumwa katika kijiji, katika mji, ni mji mkubwa katika miji ya sehemu za Iraq. Mji huu ulikuwa unaitwa Nainawi. Yeye ni mtu wa kutoka, yeye na mamake wametoka katika jiji hili Nainawi. Ni mji mkubwa ambapo wanaupata jamaa upande fulani wa Iraqi hii tunayoijua. Walikuwa katika mji aliyotumwa Yunus kupeleka utume, ujumbe wa Mwenyezi Mungu, walikuwa ni watu wanaokisiwa karibu 100,000 plus, kama inavyosema, wakana adadu ahli hadhihi almadina 100,000 au yazidun. Walikuwa, alituma utume wake kwenda kukabiliana na watu waliokuwa kama 100,000 na zaidi. Na linalodhihirisha katika wakati wa utume wake ilikuwa ni baina ya karni ya 8 kabla ya kuzaliwa Nabii Allahi Isa, na hili limetangulia kusemwa katika tarehe kwamba Nabii Ilyas na Nabii Aliyasa, hao pia ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu, walitumwa katika karni za 9 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hivi hii ni kusema alikuwa juu ya wao Nabii Allah Yunus ametumwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa maeneo aliyoambiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimwamrisha Nabii Allah Yunus ende kwa watu wa Nainawi ili ende akawarudishe, liyaruddahum ila ibadatillah, akawarudishe waje katika misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, badali ya kwamba ilikuwa washaambukizwa na washaingia katika kuabudu masanamu wakiyafanya miungu badali ya Mungu. Kwa hivyo pamoja na kwamba Mungu aabudiwa, lakini kuna watu wana mipango ya miungu mengine. Basi kuna wenye masanamu, kuna wenye miti, kuna wenye mto. Kuna baadhi ya mito katika nchi zilizoendelea watu wake wanaabudu mto. Kuna watu wanaabudu wanyama, ng'ombe huyu, ng'ombe huyu tunayemla nyama. Ni katika mitaa fulani ya ulimwengu mpaka sasa ng'ombe yuabudiwa kwa sababu Alikuwa na baraka ya kuwapa watu maziwa, wakamwacha Mwenyezi Mungu aliyemuumba ng'ombe wakamwabudu ng'ombe. Hili liko. Kuna watu katika mitaa mitaa hivi wana viji jambo jambo vya vitu vya kuviabudu. Utaingia ndani ya baadhi ya majumba ya watu walioendelea, utakuta masanamu, madoli yamepakwa rangi, yametiwa midomo, yametiwa mikono, yametiwa hivi, yametiwa hivi, yametiwa hivi. Hata baadhi ya miungu ya wanaoabudu miungu masanamu, madoli yao huwa yametiwa mikono zaidi ya mmoja, mikono mingi, kuonyeshwa kwamba hii mikono ya nguvu za mja za Mungu, hii ni mikono ya Mungu huyu anapotaka kusaidia wenzake awe hatashindwa. Kwa hivi wanasema waandishi wa habari za Nabiillahi Yunus, ilikuwa hawa watu wa Nainawi wanajisanamu lao wanaliabudu likiitwa Ashtar. Ashtar ndiye aliyekuwa sanamu wa watu wa Nabii Yunus. Akenda Yunus akaondoka kwenda sehemu aliyotumwa kwenda kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yeye aliondoka kutoka miji ya Sham akenda kule Nainawi, ni baina ya Sham na kufika katika ncha ya miji ya Iraq. Akenda kuwalingania, kuwakanya watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu kama ilivyo ulinganifu wa mitume wa Mwenyezi Mungu wote, kama tulivyoambiwa na Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakumtuma mtume yoyote isipokuwa kuja kuwafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kama alivyoamrishwa Nabii Yunus na Mwenyezi Mungu akafanya hivyo. Akawakataza hawa watu kuabudu masanamu, wanahahum an ibadati al-asnam al-awthan, akawakataza, akawakanya mambo ya kukaa kuabudu masanamu. Mitume wa Mwenyezi Mungu wengi walipambana na kazi hii. Mitume wa Mwenyezi Mungu wengi walipambana na shughuli za kuwaokoa wanadamu watoke katika ubatilifu, katika ukosefu wa kuabudu masanamu. Ni kumvunjia Mwenyezi Mungu adabu, ni kumkosea Mwenyezi Mungu adabu. Amekuumba yeye, na hilo naloliita sanamu pia ni vifaa vya Mwenyezi Mungu vilivyomfanya aweko. Sanamu linatengezwa aidha kwa udongo, linatengezwa kwa vyombo mbalimbali. Kuna masanamu wa dhahabu, kuna masanamu wa silva. Sasa kumeingia wanapatikana hata wa plastic. Lakini bahati mbaya, falam yastajibu lahu, hawakumsikiza mtume wao kwa maagizo aliyotumwa kuja kuwaeleza. Kama ilivyo ya wengi katika vijiji vilivyokuweko na ambavyo viko mpaka sasa, maagizo ya mitume wa Mwenyezi Mungu waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwakanya watu kuabudu masanamu, bado kuna watu wamebakia mpaka leo, pamoja na kwamba wale mitume hawawapingi. Wajua alikuweko Ibrahim au Abraham, wajua alikuweko Ismail, wajua alikuweko Nabii Ishaq, wajua alikuweko Nabii Musa, alikuweko Nabii Harun, alikuweko Nabii Yunus huyu ambaye twamzungumza. Si kwamba wawapinga, wawapenda, wanawataja, wanawazungumza, lakini walipingana na mitume. Mitume waliambiwa na watu wenye kumpinga Mwenyezi Mungu, nyinyi mwataka kutuletea sisi hapa mambo ya kuabudu Mungu mmoja. Hawa miungu tuko nayo wengine ni karibu 300 plus, Tunawaabudu na mambo bado kuna tabu, mvua zaleta shida, chakula, kutafuta riziki, kuna challenges mbalimbali Tumewaabudu hawa kuongeza nguvu za Mwenyezi Mungu watusaidie katika mambo ambayo bado ni majukumu makubwa. Hawa ni watu ambao hawaamini ya kwamba Mungu mmoja atosha. Mungu mmoja ndiye anayemiliki ufalme na kuongoza na kuwapeleka na kuwasaidia watu wote duniani. Yeye ndiye muumba wa kila kitu, kila unachokijua kimeumbwa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba. Lakini falam yastajibu lahu, watu wa Yunus wakawa wakaidi sana, wakawa hawakumjibu mtume wao aliyotumwa kuambia. Kama ambavyo wasema watu waandishi wa habari haya, hizi ndio desturi za vijiji vingi duniani. Takuta watu wana siku katika mwaka watakwenda katika pango ambazo wanaziona kwamba zina uwezo na utukufu fulani, ingawa katika kwenda wao ndio watakaopika chakula wawapelekee miungu wanaoabudu, lakini bado wende wakashinde nao kutwa, wawataje na kuwasujudia na kuwainamia na kadhalika na kadhalika. Si jambo dogo, ni jambo limeenea. Kwa hivi ilipokuwa imefika hadi namna hiyo, nabii ametumwa kusema na watu wake, lakini wamempuza na wakamkatalia. Faauadahum biladhab fi yawmin ma'lum, Yunus akawaambia watu wake, nyinyi mwanikataa kunisikiza na mumeshikilia kuabudu miungu chungu nzima. Nabii Yusuf asema, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, hii miungu majina makubwa makubwa haya mliowapa ni kazi ya nyinyi na wazee wenu tu. Hakuna uthibitisho wa lolote kuwa sanamu ni Mungu. Hakuna sanamu hawezi kuwa Mungu. Kwa hivi fa auadahum biladhabi fi yawmin ma'lum in lam yatubu. Yunus akawaambia watu wake, mukiendelea kufanya hivi Mwenyezi Mungu atawatia adhabu, atawateremshia adhabu siku kadhaa iwapo hamtatubu makosa yenu. Akadhani Yunus kwa kufanya hivyo amemaliza kazi yake na ashaeleza. Wamempinga, lakini ndio ashaeleza, hana la pili la kufanya. Akawapa maneno hayo ya kuwa mtapata adhabu itawashukia. Akainuka kwa himma kubwa sana kwa haya ambayo aliamrishwa Mwenyezi Mungu kuwasemesha watu wake. Lakini alilofanya, akaona hawa wamekuwa too much, wa kharaja anhum mughadhiban, akaondoka, akawaondokea na hasira, ikiwa hamunisikizi adhabu inakuja na kwaherini. Kabla haijashuka hiyo adhabu, Nabii Yunus akaondoka kama alivyofanya Nabii Lut. Mtume alikuwa wakati wa Ibrahim, lakini Lut alitoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tofauti hapa, Yunus alikata shauri awaondokea wa jamaa, lakini Lut alipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kuondoka kwenda kijiji chengine. Sasa Yunus alitoka kwa jitihadi ya nafsi yake, hakuamrishwa kutoka katika ule mji. Akaona kwamba hilo limetosha. Nabii Yunus akaondoka. Wacha tusimame hapa. Katika kipindi chetu kijacho